Baada ya kumaliza kilele cha wiki ya wananchi salama kabisa na kuendelea kupiga mechi kadhaa za kirafiki, klabu ya soka Yanga siku ya Jumapili, yani siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 11, mwezi huu wa 9 mwaka huu 2021 itakuwa na mtanange wa kimataifa kati ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Huo ni mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni hatua ya mwanzo kabisa ambapo kwa miaka kadhaa ama misimu kadhaa kwa hivi sasa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ilikuwa haijashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mechi hiyo inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 12 mida ya saa 11 jioni kwa ratiba ya Caf, ambapo ukiweza kufuzu unaenda katika hatua zinazofuata. Kumbuka huo utakuwa ni mtanange wa kwanza, yani ukiwa utakuwa ni mtanange wa kwanza, alafu pia mtanange wa marudiano utakuwa ni siku ya tarehe 19, yes, kama sio tarehe 17 basi ni tarehe 17, yes, tarehe 17 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2021. Kwa hiyo tushuhudie mtanange huu utakuwa mkali. Lakini sasa kuelekea katika mtanange huo, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani Caf chini ya rais wake Bwana Patrice Motsepe limeweza kuwafungia wachezaji wawili ambao hawatashiriki katika hizi mechi za awali za michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji huyo wa kwanza ni Juma Wadol Shabani, na inavyoonekana ni kwamba ITC za mchezaji huyo hazijaweza kufika na klabu ya soka ya AS Vita wamechelewesha kufika, kwa hiyo kufikisha hizo ITC za mchezaji huyo, kwa hiyo ndo maana hataweza kucheza katika michanange hii ya awali. Labda turudie katika hatua za pili za michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyo katika mechi ya siku ya Jumapili na marudiano atakosekana kabisa. Hii ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Caf kuweza kutoa tamko hilo na kudai kwamba hataweza kushiriki. Lakini mchezaji mwingine ni Khalid Aucho. Khalid Aucho naye pia raia wa Uganda, huyu naye pia klabu yake aliyotoka El Makas na yenyewe pia imeweza kuzuia kutoa ITC, yani ilichelewesha kutoa ITC za mchezaji huyo kwa sababu ambazo wanazijua wao ama ziko nje ama ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo mchezaji huyo naye anakuwa wa pili kuungana na Juma Wadol Shaban kuelekea katika mtanange wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni mmoja wa wachezaji muhimu kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Afrika, lakini anakosekana. Lakini pia hiyo naweza kusema ni kama swala la uzembe kwa viongozi hivi, ndio maana mambo yamekuja kuwa hivi. Kwa hiyo Juma Wadol Shaban, Khalid Aucho confirmed ni kwamba hawatacheza michezo ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga watatumia wachezaji wao wengine ilhali hao watakuwepo nje ambao ITC zimezuiliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika chini ya rais wake Bwana Patrice Motsepe limeweza confirm ama kuthibitisha. Je, unazungumzaje swala hilo? Anakuwa maanake Tanzania imekuwa kama ni swala la kawaida hivi, ambapo wakati anapofika Perfect Chikwende katika klabu ya soka Simba naye pia alishaifungiwa kwa namna hiyo. Na chochote shuka kwenye comment hapo chini, ila usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Thanks for watching.